Mwanamuziki wa Bongo Flava Phina ametua zake Nigeria bana kwenda kukutana na mpenzi wake ambaye anajulikana kama Prince Enioluwa ambao wameanza mahusiano yao miezi kadhaa iliyopita, na nadhani kwamba kilichowakutanisha ilikuwepo ni ndoa ya Jux pamoja na Prissy. Kuanzia hapo bana, unajua Enioluwa alikuwa ni mshikaji wa karibu na bado ni mshikaji wa karibu sana na wa Prissy ambaye ni mke wa Jux, lakini sasa kupitia harusi hiyo bana, nadhani kwamba ndio wakakutana na Phina na wakaanza ushikaji, na ni watu ambao wameonekana siku za hivi karibuni wakiwa na ukaribu sana, mapicha pamoja ama video na vitu kama hivyo, dates za pamoja na vitu kama hivyo. Lakini kuna swali ambalo mashabiki wengi wanahoji, sababu yani kama hii issue inaonekana iko serious kidogo, lakini kwa upande mwingine inaonekana kama ni kama sinema fulani hivi. Ehe, wengi walikuwa wanahisi kwamba wakati Eni bana anaanza kuwa na ukaribu kabisa na Phina, wakahisi kabisa kwamba ni mambo ya kufanya projects za pamoja tu na vitu kama hivyo, lakini kwa namna ambavyo inaonekana bana imekuwa serious kidogo. Eni ametua Bongo mara kadhaa wakikutana na Phina, lakini sasa mara hii hapa Phina akaamua kumfuata mpenzi wake moja kwa moja mpaka kipande cha 234 kule Nigeria. Sasa kuna baadhi ya mashabiki ambao wametokea kupendezwa sana hiki ambacho kinafanyika na wakahisi kabisa kwamba huenda hii ikazalisha ndoa nyingine tena, tukiachia mbali ndoa ya Jux pamoja na Prissy, huenda kwamba tukakutana na ndoa nyingine tena ya Mbongo na Nigeria, yani Wabongo na Nigeria ambao wote ni maarufu, lakini kuna wengine ambao wanahisi kwamba mbona hizi kama sinema za kawaida tu ambazo tumezizoea. Lakini sasa natamani kupata maoni yako wewe ambaye ni shabiki wa Phina na ambaye pia umekuwa ukifuatilizia hiki kitu ambacho kinafanyika. Lakini kwa mujibu wa hizi picha bwana, Phina anaonekana kabisa ana furaha, yani kwa namna ambavyo anaonekana uso umejaa bashasha za kutosha, lakini Prince Enioluwa pia anaonekana kuwa anafurahikia kila wanapokuwa pamoja, yani kwa mujibu wa hizi picha, yani kwa macho ya haraka haraka. Sasa inawezekana sisi tukawa tunaona na macho ya tofauti, lakini wao kiundani wakawa na kitu ama wakawa na jambo lao ambalo ni special kabisa. Lakini kwa mujibu wa mashabiki, ujue kuna mgawanyiko, ndio maana nikatamani pia nipate maoni yako pale chini kwenye comment section. Sasa Phina yuko zake Nigeria, kaenda kukutana na mpenzi wake, na sijui atakuwepo kule kwa muda gani, na sijui pia kama kuna vitu ambavyo atavifanya kwenye career yake ya muziki akiwa kule Nigeria. Lakini natamani kujua kwako wewe unahisi kwamba haya ni mapenzi ya kweli ama itakuwa ni kama sinema fulani hivi, na kama ni mapenzi ya kweli unatamani kumuona Phina akifunga ndoa na Eni, ama unatamani kumuona Phina wakipeleka mapenzi yao ama uhusiano wao to the next level? Mimi natamani tu udrop pale chini kwenye comment section nipe maoni yako.